Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Irene Godfrey Moleli ni katibu wa vijana UVCCM wilaya ya Ilala. Siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 8 ni siku yetu ya maadhimisho ya sikukuu ya vijana Tanzania. Siku yetu tumeazimisha katika kata yetu ya Kipawa na tulianza kwa shughuli zifuatazo. Tulianza usafi kama mwenyekiti wangu alivyozungumza pale shule ya Minazi Mirefu, na baada ya hapo tukaja sasa tunaingia kwenye semina kwa ajili ya kutoa semina elekezi ya kuhusiana na masuala ya vijana. Semina hii ni kwa ajili ya kujikita na mambo hasa ya kiserikali pamoja na chama. Tumefanya maadhimisho haya sisi wana vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa kualika serikali, kwa sababu shughuli hii ni ya kiserikali. Kilele chao kinafanyika kesho tarehe 12. Lakini kwa waliojipanga kwenye masuala ya kitaifa inawezekana wakafanya kwa tarehe zingine ambazo zinazofuata mbele. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwa wana CCM tumeona sisi tuwaunge mkono serikali na pia tumemwalika afisa vijana wa wilaya hii ya Ilala ili aje atoe elimu kwa vijana wetu hususan masuala ya mikopo na kadhalika. Ya heshima tunayempa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawe ana imani na vijana wa Ilala. Nasemea kwa mafupi tu. Kwanza tuna jimbo ambalo liko wazi, jimbo la Ukonga ambalo tunatazamia tarehe 16 mwezi wa 9 tufanye uchaguzi wetu wa jimbo hilo la Ukonga, na pia tuna kata mbili ambayo ni kata ya Zingiziwa na kata ya Vingunguti. Tunamwahidi sisi hatutamwangusha kama upande mmoja wa vijana, tuko tayari, tumejizatiti, tumejipanga vizuri na tuko tayari kupambana kwa lolote. Naamini kwamba tutapata kura zetu nyingi za kishindo kwa ajili ya kutimiza wajibu wake. Kasi aliyokuwa nayo tuko pamoja na yeye, asiyo na wasiwasi. Umoja wa Vijana Ilala tunapambana kwa ajili yake. Tunamshukuru sana kwa sababu ya sapoti ya yeye anayotupa ya utumishi wake ambao haoni uvivu wa kutababishia na sisi vijana tukawa wavivu. Kwa hiyo tuko bega kwa bega na yeye na tunahakikisha jimbo la Ukonga litarudi kwa CCM kwa kura nyingi za kishindo kupitia Umoja wa Vijana UVCCM wilaya Ilala pamoja na kata ya Zingiziwa pamoja na kata ya Vingunguti. Kwa upande wa vijana wa Tanzania wote wa vyama vyote na serikali tunawaasa. Kwanza tunaomba muige kasi alionayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi makubwa mazuri anayoyafanya kwa kujenga serikali. Habagui vyama wala habagui mtu yoyote yule. Kwa hiyo kijana yoyote ambaye anasikia sauti hii, ninawaomba sana tujikute kwa kujishughulisha shughuli ndogo ndogo, hasa hususan kujiajiri wenyewe sisi kama vijana. Tujiajiri wenyewe kama vijana, tuendelee, wengine wanaosoma waendelee kusoma, waongeze juhudi, ndipo tutakapopata yale mema ambayo tunayatazamia kupitia kwa viongozi wetu wakuu. Mkiangalia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uteuzi wake hajabagua vyama, ameteua viongozi hata na wa vyama vingine, kwamba ukiwa na uwezo lazima nao utashika nafasi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukishika yale mema ambayo tunatakiwa tuyafanye sisi kama vijana tutanufaika vizuri sana. Tuachane na madawa ya kulevya, masuala ya kuvuta bangi, masuala ya ukabaji, masuala ya vitu vile viovu vyote tuachane navyo, tujikite sasa, tusimame kwenye mstari, ujifunze kwamba mimi kijana ninatakiwa nisimame eneo hili ili niweze mimi kunufaika kama kijana. Sana viongozi wote na wananchi wote wa Tanzania, hususan Umoja wa Vijana UVCCM wilaya ya Ilala. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.